Karibu tena moja kwa moja katika makala yetu hii leo, mpenzi mtazamaji, ambapo wakulima walio kwenye vikundi vidogo vidogo wamenufaika na mafunzo ya shirika la Ripple Effect, haswa wa kaunti ya Kakamega, eneo bunge la Likuyani, huku wakiwashukuru washikadau wa shirika hilo kwa kuwapa mbegu za mimea aina tofauti kama vile mahindi, nyasi ya ng'ombe, mboga za kienyeji na hata mafunzo ya jinsi kuwafuga mifugo wetu kwa pamoja. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, nampisha mwanahabari wetu ambaye anashughulikia masuala hayo ya kilimo, Janet Okumu.
Akiwa mmoja mwa wale wanaonufaika na shirika la Ripple Effect, Maureen Wetete anasema kuwa ujio wa shirika hilo kwenye kaunti ya Kakamega ilikuwa ishara tosha ya kumaliza biwi la umasikini miongoni mwa wakulima, haswa wale waliokuwa wenye mapato madogo.
Naitwa Maureen Haugwi Wetete, ni mkulima, niko Likuyani sub county katika kaunti ya Kakamega. Ng'ombe imepunguka kwa sababu hatununui chakula, at least tuko na chakula yetu kwa shamba. Tena hatutumii muda mwingi kuhangaika ukitafuta chakula huku na huku, kwa sababu at least chakula iko karibu na mkulima. Kuwa na mifereji tofauti tofauti ya pesa, such that hata kama hauna mboga unauza ndizi, kama mboga ikipungua unauza maziwa. Sasa kwa siku kama mkulima umeuza hii, umeuza hii, umeuza hii, at least uko na mifereji tofauti ya kukuingizia mapato.
Shirika hilo hata baada ya kuwapa wakulima hao mbegu hufuatilia kwa karibu hatua baada ya hatua iwapo mkulima huyu alizingatia yale aliyoambiwa. Hata hivyo, mbegu za nyasi zilizopewa wakulima zina uwezo wa kutoshikwa na magonjwa kiholela holela, swala ambalo huwapa wakulima tabasamu na hata afya kwa mifugo wote.
Hizo zenye walituletea zilimea, ilifanya sasa hii wakulima wako na nyasi, at least it is improved grasses ambayo si rahisi kuestablish kwa sababu ya gharama na lack of training na knowledge. Lakini kwa sasa sisi tunaweza sema tunashukuru Mungu kwa sababu walikuja na hii mafundisho yote plus mbegu ilikuwa bure. Ilikuwa tu kazi yako ni kuwa available, then utakuwa trained na utapewa mbegu na wataendelea na extension services, kwa sababu walikuwa wanatutembelea kwa maboma na kwa mashamba wakitupa guidance on what to do.
Ikumbuke kuwa mafunzo wanayotoa kwenye makundi hayo hayanufaishi hao tu, bali hata wale ambao hawako kwenye makundi.
Tena splits walitufundisha kitu inaitwa passing on a gift, kujali jirani na kumpa mbegu. Now that walitupa sisi mbegu bure, tumekuwa tukisambaza kwa wakulima wenzetu. Wana prepare shamba, anakuja unamng'olea splits, unamuonyesha vile anapanda, kwa sababu vile walitufundisha kupanda na sisi nasi tunafundisha wenzetu wale hawakufika na zawadi, kitu ambacho watu wengi hatukuwa tunajua kwamba ukiwa na kitu inatakana ushare na jirani, jirani akifaulu na wewe ufaulu na jamii mzima inafaulu.
Sio tu mafunzo ya kilimo yanayotolewa na shirika hilo, bali hata usafi wa kawaida ambao mara nyingi huwa tatizo kwa wakulima wa mashinani.
Kitu ingine pia tulifundishwa juu ya hygiene na nutrition. At least kwa maboma zetu tumejaribu ziwe safi, at least tuko na tip tap za kunawa mkono ukitoka kwa choo. Hiyo ni kuzingatia usafi na hygiene, na pia usafi wa kawaida wa boma, mambo ya dish rack na waya ya kuanikia nguo zote tumeimprove kwa boma zetu. At least tuko na dish rack, tukiosha vyombo tunaanika.
Janet Okumu, TV Magharibi.